ولا غنى لهم إلا في الافتقار إليه إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وبه نستعين في كل حاجة ودين. وأشهد أن عظيمنا وسندنا محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وأصحابه وأتباعه وجميع النبيين. Mashekhe mliohudhuria, Sheikh Hamid Jongo Al-Qadiri, mlezi wetu Sheikh Mahmud Ash-Shadhili, Sheikh Walidi Al-Alawi, baba yangu, mzee wangu, mzee Azizi na wazee wengine na mashekhe, kina mama, kina baba, wanafunzi wenzangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fasbir fama sabruka illa billah wala tahzan alaihim wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Kipengele cha mwisho cha aya, inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Kwenye neno walladhina hum muhsinun, Mungu yuko pamoja na wale wacha Mungu. Haijatosha Mungu akasema kwamba yupo na wacha Mungu tu basi, baadaye akasema walladhina hum muhsinun, lakini yupo na wale ambao wacha Mungu, hao hao wacha Mungu wamekuwa wana utu kwa wenzao na wana wema. Hauwezi ukawa wewe mwema na hauwezi ukawa wewe upo katika daraja anayoiridhia Mungu inayoitwa wema mpaka uishi vizuri na wenzako. Ukikaa vizuri na wenzako, ukaishi vizuri na wenzako kwa mapenzi, kwa upendo, kwa kupeana, kusaidiana, kusalimiana, sio kila siku usalimie wewe, kuhudhuria majalisi za wenzako, kuhudhuria misiba, mazishi na mambo mengine ambayo yapo katika jamii. Hii ndiyo tiki na huu ndiyo usahihi wa wewe kuonesha kwamba mwema, walladhina hum muhsinun. Kumbe inawezekana ukawa unasimama usiku qiyamul layl, unaswali, unaamka usiku unaleta adhkar, unaamka usiku unamswalia Mtume Muhammad, unaamka usiku unalia na unambembeleza na unanong'ona na Mungu wako na unadhalilika kwa Mungu wako, lakini kumbe hujafikia sifa ya wewe kuwa mwema bado. Katika itikadi yako na nafsi yako unajiambia mimi mwema, nafsi inapenda hivyo kujisifia, lakini bado hujafikia inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Na ndiyo maana sifa kubwa ya Mtume Muhammad ni wema na mwema, sio kwa wakeze tu, sio kwa familia yake tu na jamaa zake tu, mpaka kwa watu wa kawaida, mpaka kwa watu awam, mpaka watu dhaifu. In kanatil amatu la ta'khudhu biyadi nabii sallallahu alayhi wasallam fatantaliqu bihi haythu sha'at. Alikuwa anakuja mwanamke mfanyakazi mpaka kwa Mtume Muhammad, anamwambia Mtume, nyumbani nina kesi, nimefukuzwa, kijakazi mfanyakazi wa ndani. Mtume hamwambia Abubakari wala Umar, anaonesha wema na ihsani kwa wale dhaifu, anamwambia twende, tangulia. Masafa marefu, ukichukulia mfano kwa walivyotaja wanawazuoni, mfano wa hapa kama Mbagala, Mtume yupo nyuma na kumali wakubwa katika maswahaba, yeye mwanamke yuko mbele na Mtume anakwenda mwenyewe kwenda kumfanyia ihsani. Hii inafahamisha maswahaba walipokuwa wamekaa siku moja, fadhakaru lahu sallallahu alaihi wasallam arrajula bil khair, wakamtajia Mtume mtu mmoja, wakamsifia sana. Huyu mtu naye ni katika watu ambao kwamba wanakaa katika majlisi ya Mtume, wakamsema vizuri sana Mtume, huyu mtu hodari, anaswali huyu, anafunga huyu, si Jumatatu hizi, sijui kila tarehe 13, 14, 15, haachi, hodari huyu mtu kwa kusoma Qur'ani, kuleta dhikri, tena mpaka sadaka, mkarimu. Mtume kabla hajaja yule mtu Inni ara fi qalbihi safata shaitan. Mnamsema vizuri, anaswali hodari, lakini kabla hajaja mimi nishajua huyo ametegwa na kashapatikana, ameshafungwa pingu na sheitani. Katika watu waliokuwa katika mikono ya sheitani ya Ibilisi, basi na huyu naye yumo, kashakamata. Lakini anaswali, lakini anafunga, lakini anatoa zaka, lakini mkarimu, anawasaidia watu. Mtume akamwambia hapana, Mtume akamwambia hapana, hapana. Mara ghafla akaingia, faqalu hadha alladhi dhakarnahu laka ya Rasulullah. Mtu mwenyewe huyu anaingia, huyu anaingia. Riwaya nyingine ikaja kwamba akaingia huku waludhu wa mauludhu, yale maji ya udhu yanaporomoka katika ndevu zake, akawa amesimama. Mtume akamwangalia, alafu akamwambia as'aluka billah hadathatka nafsuka an laysa fil qaumi afdalu minka, hebu niambie na kuomba kwa ajili ya Mungu. Mtume anamwambia yule mtu, umejiambia nafsi yako wewe mbora kuliko wenzako wote hapa? Yale yale aliyosema Mtume yakadhihiri. Alichosema kitu gani? Allahumma naam, ndio. Akamwambia hivyo hivyo Mtume Muhammad. Yakathibiti aliyosema Mtume kwamba pamoja na uchamungu wake kuamka usiku, pamoja na kwamba mtu wa ibada na dhikri, pamoja na kwamba ni mtu ambaye wa kufanya mambo ya nyiradi na dhikri na Qur'an, lakini alikuwa ana safata shaitani, amepigwa na shaitani. Kwa sababu gani? Ana kiburi na ana dharau. Kwa sababu gani? Ameshajiona yeye mbora kuliko wenzake. Sayajiu fi ummati aqwamun yaquluna man aqra'u minna, man a'lamu minna, man akhyaru minna. Watakuja watu, Mtume anasema wakati ujao mi sipo Muhammad, lakini mtu atasema nani anayejua kusoma kuliko mimi? Man aqra'u minna, man akhyaru minna, kuna mtu mwema kuliko mimi? Man a'lamu minna, nani mwenye elimu kuliko mimi? Alafu Mtume akageukia maswahaba, hal fi ulaika min khair, mnavyowaona hawa watu ni watu wema? Maswahaba akamwambia Allahu wa rasuluhu a'lam, Mungu na mtume wewe ndio mnajua. Mtume akamwambia ulaika hum waqudun nar, na ilmu zao na maalumati yao na uchamungu wao na ibada zao na kujiona kwao na qiraati zao na Qur'ani zao na ufasaha wao. Mtume akasema wao watakuwa kuni za motoni. Qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara alaiha malaikatun, mpaka mwisho. Lakini kuni ni hao miongoni mwa wana ilmu, wamesoma, wana maalumati. Nini kinachowafanya waende kule? Kwa kuwadharau wenzao. Hawajui kuishi vizuri na jamii. Kazi yao kutukana, kazi yao kuwasema wenzao, kazi yao kuwadharau wenzao. Swala yangu mimi ni bora kuliko yako, funga yangu mimi bora kuliko yako, mimi ninajua zaidi kuliko wewe. Ile ananiyatun nafsiya ile inakutoa katika ibada na ubudiyatul ilahiyya rabbaniya. Unatoka katika ibada ya kimungu, unakuwa hauna utu na unakuwa sio mfanyaji ibada. Unatoka katika utu wa ibada, unakuwa sawasawa na mtu ambaye jahil. Wassalamu alaikum warahmatullah.